Mastaa wawili wapo hapa, tuna enjoy nao kibirthday fulani hivi, kipate fulani, couple mpya in town. Unajua unaona couple mpya in town hiyo, Zee Cuty pamoja na Kontawa mkali, hitmaker mkali mwenyewe kabisa. Salama wazee,
God is good, I say.
Fresh kabisa, mmependezana sana.
Yeah. Asante.
Invitation imetoka kwa nani? Yaani ilimfikia sana sana na nani? Ni Z au Kontawa? Wakati Anjella anawacheki kwa ajili ya kujihudhuria birthday yake leo, nani aliguswa sana sana kati yenu?
Ni familia kwa sababu Anjella mimi ni familia, amekusha kuwa kama familia yangu. So mimi sijui alinianza mimi, sijui alimwanza Zee, lakini mimi tu na mimi pia naona alinicheki na mimi. Kwa hiyo na mimi nikatumikia ujumbe kama ilivyokuwa na leo nipo hapa.
Kwa hiyo alikucheck then ukamwambia mama inabidi tukahudhurie birthday ya Anjella, si ndio?
No, nafikiri kila mtu alimcheki kwa nafasi yake.
Ni kweli Z?
Mimi Anjella alinicheki, aliniambia basi karibu kwenye birthday mwambie na Kontawa, nikamwambia mwambie mwenyewe.
Okay.
Yeah, kwa sababu hawezi kuniambia mimi kama ndo nifikishe kwake afu jambo la kwake yeye. Kwa hiyo nikamwambia mwambie mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, you guys stories zenu tunaziona tu kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi sana. Tunaona kwamba bana Z na Kontawa wako kwenye mahusiano and blah blah blah, stories ni nyingi. Hem, tuthibitisheni nyie kwa kinywa chenu kabisa, mpo kwenye mahusiano ni kweli ama ni drama tu, ili mradi tu miziki yenu iende mjini? Twende kwa mama huko, anasemaga ladies first.
Unajua wanawake tunaonekanaga muda wote kama sijui vimbelembele. Mimi naomba niaje.
Hapana, sio kimbelembele, kwa sababu wewe ndio utakao uthibitisha huyu
Ladies first.
umkatae mwana mbele ya kamera atajua kwamba unampenda au umpendi kweli Kontawa.
Nampenda.
Unampenda.
Yeah.
Mpo kwenye mahusiano.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Ni jambo jema. Mlianza kudate muda mrefu au ni ilikuwa kimya kimya baadaye mkasema bana haiwezekani inabidi tupeleke tu kwenye mitandao ama ilikuwaje?
Yeah, ni muda mrefu kwa sababu hatuwezi tu kuanza mahusiano leo afu leo tuka expose tukaweka kwenye mtandao. Haiwezi kutokea. Kwa hiyo mpaka tumeamua kuweka mitandaoni, it means imetokea tu automatically. Hatuja plan, tumetoka, tunapotoka kama kawaida labda kwenye kazi, kwenye mitikasi, kwenye michongo mingine, tunaona hapa tunafaa kupiga picha, tunapiga picha. Kwa hiyo ilitokea hivyo. Yeah, lakini mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumpost kwa sababu nilikuwa no, yani nilikuwa naona kama kanafsi kangu yani akatulii. Yeah, kwa hiyo lazima
Okay, sawa. Mara nyingi sasa hivi bana wanasema kwamba kimekuwa kitu cha kawaida mwanamke kumwambia mwanaume na kupenda. Na imani pia Z hii itakuwa imekuwa ni rahisi kwako. Nasikia kwamba wewe ndio ulianza kumapproach Kontawa. Ni kweli au Kontawa ndio alianza kuapproach?
mnasikia, lakini mimi sikusema. Imetokea automatically. Yeah, sijamwambia. Sidhani kama yeye aliniambia. Kama aliniambia sikuchukulia serious. Imekuja kutokea automatically. Tumeanza urafiki, tumekutana kwenye baadhi ya kazi za huko nyuma, yani studio wapi wapi, kwenye vi same same baadhi baadhi. Kwa hiyo ikatokea automatically kwamba tunaendana vibe, kila kitu nini, stories tuna share pamoja nini, ushikaji ukawa sana. Kwa hiyo ndo ikatokea kitu kinachoitwa mapenzi.
Kontawa, mpe maua yake Z. Ukiambiwa umuelezee kwa dakika moja, unaweza kumuelezea kwa ni mwanamke wa namna gani?
Dakika moja haitoshi. Hapa naweza nikapata masaa mawili. Au muda utakuwa interview utakuwa mrefu.
Summarize kwanza, summarize.
Nikijaribu kusummarize kidogo hapo labda lisali moja.
Takuwa tutoboa kweli.
Kama mna interview lisali moja kweli au bado itakuwa kubwa kwenye kuupload YouTube.
Jaribu kuelezea kwa uchache ili Watanzania waelewe.
Basi nielezee kwa ufupi.
Kwa ufupi ya.
Basi sawa.
Ni mwanamke mzuri sana.
Okay.
Ikisema mkitaka ni summarize, nitaomba lisali moja kidogo ya kusummarize yani.
Okay.
Sawa, Kontawa bana, tunavyofahamu bana, Kontawa juzi kati uli trend another side, lakini ikaonekana kwamba you guys hampo kwenye mahusiano, ulikuwa close sana na Feza Kessy, lakini ikasemekana kwamba ilikuwa ni project. Pengine wabongo wanaweza kasikia kwamba sasa hivi Kontawa ana date na Z, zinaweza kawa ni zile zile drama ambazo pia ilikuwa nazo na Feza Kessy. Tutaamini vipi kwamba you guys mpo kwenye mahusiano? Kama unavyojua wabongo wanavyosema bana, tunapenda kuonaga ile makisi mabusu na nini.
Unajua Kuna mwana mmoja alinioja akaniambia tuonyesheni.
Hata kidogo, hata kiss basi.
Hata kidogo. Sasa tuonyeshe nini?
Alisisitiza hiyo.
Watu onyesheni. Ah, yule mwana anasema yule hatari.
Tuthibitisheni, hata kiss kidogo.
Mlichapa ile lakini.
Sasa hivi nikwambie kitu kimoja. Ah, mimi nachikaga tu. Bwana, issue ni vipi?
Tunaenda kama mwana lakini, si ndio?
Yaani tunaenda?
Tunaenda kama yule mwana alikuoje, si ndio?
Ah, nyama.
Tuonyeshe.
Unajua mimi naweza nikasema kitu kimoja. Ukifika kwenye hatua za simu tuonyesheni. Yaani bora sasa
Bado Watanzania hawaamini.
Wabongo ndo. Kwa hiyo tunaenda kama mwana. Sema vichunusi vimekuwa vingi, mama anataka endelee kuvitoa na nini. Sema kile kimeanza kutoka kile.
Eh?
Kwa kimeanza kutoka. Sio unaona hapo. Zee, hebu muangalie vizuri.
Kama kwa mbali hivi.
Eh?
Au sasa huyu mwisho siku msela hataki kuwa hata amenyoka nyoka, anasema kidogo kidogo kuna
Hivi unamuelewa lakini Kontawa.
Yeah, tunaelewana.
Kwa hiyo msela anatakiwa hivyo. Asije kafidikiwa baadaye chunusi mpaka puani.
Sometimes haiwezi kufika huko. Kuna tiba anapataga ambayo haiwezi, si unajua? Haiwezi. Anajua haiwezi.
Anafahamu eh?
Kuna tiba gani mzee wa kazi?
Si kama hivi anapasua pasua nini?
Sasa si unajua hiyo tiba sisi hatuijui. Ya kupasua tumeiona, tunaijua.
Unajua jamaa wanavyonioji kama vile wao wapenzi hawana yani. Wao mimi nitachukua mic nianze kuhoji nyinyi. Bwana ndio hivyo bwana.
Kontawa shwari lakini.
Mwenyezi Mungu mwema sasa.
Sasa hivi uko na unafanya vizuri sana. Hongera. Tukisema katika A-list ya wasanii ambao pia wamekuwa na namba nzuri sasa hivi kibongo bongo, hatuwezi kukosa kutaja jina la Kontawa. Labda pengine hii nafasi ambayo pia umeipata Kontawa, unajiona wapi baada ya miaka 5 mbele?
Mimi naona juhudi ndio zitabadilisha kila kitu, na mimi binafsi naweza kusema kila siku napambania kuongeza hicho ambacho nimekipata, kuonyesha watu na uwezo kiasi gani. Ndio maana unaona kuna muda naachia ngoma sijui I am sound za singeli, kuna muda natoa sound tofauti tofauti, yote kuonyesha, kuzidi kuonyesha watu kwamba oya, huyu jamaa ni mtu hatari, yani ana vitu vingi ambavyo ukiwa shabiki yake una enjoy muda wote. So hiyo ndo ambayo mimi najivunia, na nafikiri kupitia hapa naweza kusema mimi pia ni moja mtu ambaye natamani kuwa giant kwenye industry ya Bongo Flava Afrika na hivi na huku duniani kwa ujumla hapo baadaye. Kwa hiyo spirit yangu bado ndo kama inaanza yani. Kwa hiyo na vitu vingi sana vya kudeliver, ndio maana nafanya kazi karibia kila siku na rekodi kila siku. Yaani nahakikisha leo kesho, yani tunaonana onana mpaka kieleweke.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni moja kati ya wasanii ambao pia wanatajwa sana kuwaandikia baadhi ya mastaa wakubwa na ambao sio wakubwa. Una maintain vipi kuendelea ku maintain kwa uandishi wako, kwa maana kwamba unaweza ukaja kurudia mwisho wa siku melodies na vitu kama hivyo. Hii kwako ikoje?
Maintenance yangu mimi ni kwa sababu sila yangu mimi nina nyimbo nyingi sana. Na mimi ninapokuwa na vibe ya kurekodi na rekodi nyimbo nyingi sana. Sasa kama nikiwa ndani na nyimbo kama 600 nikimwandikia mtu mimi kuna muda naweza kuna kipindi nafika hata miezi miwili sina mzuka au vibe ya kutengeneza wimbo. Lakini nikifungua benki ya muziki yangu au ngoma zangu nakuta kuna mawe mengi sana. Mfano kupata mfano mzuri, mimi nilirekodi Dunga Mawe kabla sijarekodi Champion. Unaelewa vizuri? Lakini nikaja nikatoaga, yani katika kuendelea kurekodi na nikarekodi Champion, nikaja nikaitoa. Nilivyoitoa nikatoa toa project zingine, afu baadaye nikaja ngoja hii Dunga na yenyewe naipenda, ngoja niitoe. Umeshaelewa vizuri? Na yenyewe ikatoka ikafanya vizuri. Lakini ni ngoma ambayo ndani kumbe ina mwaka sijui, ushaelewa vizuri. Nikaja baadaye titi nimerekodi Simba la Mwezi, si nikaja nikatoa ngoma inaitwa Mwalimu. Inakaribia miaka miwili iko ndani. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kuna muda anakaa na kuna basha ngoja nichukue nilipeleke. Kwa hiyo hicho ndio kinachonisaidia kwa sababu nikipata time na vibe ya kutengeneza muziki na rekodi ngoma nyingi. Alafu kuna muda nakuwa naachiwe.
Kontawa, au iwe inakukata kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona kuna msanii mkubwa ambaye pia ulitegemea labda akupe credit na umemwandikia ngoma, ngoma imetoka afu mwisho wa siku upate credit, huwa zinakukata?
Mimi bwana nipo mara nyingi kukata mtu inakukata sometimes, lakini siwaga siwekagi sana kipaumbele. Mimi kipindi ambacho natengeneza mawe ili yaondoke, furaha yangu ilikuwa ni kuona je, watu, je ninachokiandaa mimi watu kinaweza kikapendezea kwenye masikio ya watu. So nikiona kuna wimbo nimemtengenezea msanii alafu umefanya vizuri, naona la kweli. Lakini najisikia vizuri zaidi pia nikiona nimetengeneza wimbo alafu kuna mtu Toa appreciation kwamba oya, da kafanya fulani, kaandika fulani, afu nyimbo imefanya vizuri. Kwa mfano wimbo wangu wa mwisho kuandika ambao umefanya vizuri ni Blessings ya Angela. Akachana Blessing, nafikiri ni Blessings kama sikosei. Afu unaona appreciation zile zimetoka, wimbo umefanya vizuri, kuna furaha zaidi au kuna faraja zaidi unapata mtu kama mtu. Ushaona vizuri. Kwa hiyo inakataga sometimes, lakini mimi sio kipaumbele sana changu mimi eti kutajwa. Lakini sasa hivi nilikofikia, nikikuandikia utake usitake, ni raia watajua tu. Kwa sababu tayari wino wangu yani ushaanza kueleweka, huu ni wino wa mtu fulani, huu ni wino wa mtu fulani. Kwa sababu nikikuandikia utasikia. Sometimes hata kuna magoma mengine mimi sijaandika. Ila mtu akipita kwenye wino ambao sometimes kama vile ambao naandikaga mimi, mtu atasikia, mbona kama fulani? Mpaka wasema, ah no, sijaandika mimi, sema tu kama vitu vinafanana fanana hivyo.
Okay, sawa. Nilikuwa naangalia interview yako, nilikuwa naangalia interview siku moja ya Zungu meneja wako. Zungu alini surprise kidogo. Zungu alikuwa anasimulia kuhusiana na maisha ambayo mlikuwa mnaishi. Ilifikia pahala Zungu alikuwa hana hata hela ya kodi, si ndio? Na ulikuwa na play part kubwa sana kwa maana kwamba kumlipia kodi, kupa space baadhi ya vitu na nini, hela matumizi na nini. Kwa nini ilikuwa hivi? Labda pengine isiwe kwa sababu unajua kuna ile na ndugu zangu wananiangalia, familia yangu inaniangalia, isiwe awe tu meneja wangu Zungu, tumsaidie kwa asilimia kubwa. Unajua kumlipia mtu kodi sio jambo dogo, ujue jambo kubwa sana.
Kweli. Mimi uzuri labda niwaambie watu, mimi na Zungu maisha ambayo tumepata bahati. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio Zungu. Ni gang yangu ya washikaji zangu wa karibu ambao ni washikaji zangu mara nyingi sometimes niko nao nyumbani kwangu au hivi na hivi na hivi. Nimepata bahati ya kuwa na watu ambao jinsi tunavyoishi ni watu ambao kitu si kitu. Yaani kutoa kitu fulani kumpa mtu fulani kwa ajili ya hivi na hivi, yani imekuwa si mchongo mkubwa. Unajua hata mimi ninavyoishi na Zungu ilikuwa ni kwamba Zungu yeye kipindi anachokiongelea, yeye alikuwa anafanya kazi ya kusambaza miziki ya wasanii tofauti tofauti. Msanii amekuja, alikuwa ni meneja yangu, lakini ikitokea dili kuna msanii ametokea huko sijui ana hela anatakiwa asambaziwe mziki, walikuwa wanamcheki Zungu awasaidie.
Hakuwa official manager.
Kwa hiyo sometimes anaweza akatoka swala la kodi, mimi nimemsaidia. Unakuta kumbe pengine kodi inayofuata mimi sina hela. Yeye akipata mchongo kwenye michongo yake ile kusambaza niliu, percent yake ambayo anabaki nayo, naye haoni tabu kutoa kiasi kikubwa kunisaidia mimi. Ushaona vizuri. Mimi hata tulivyokuwa tunaanza mambo yanazidi kubadilika badilika tulivyoanza. Ilikuwa sometimes mimi naambia bwana usikie bwana wewe. Nimejua sasa hivi hapa nataka TV, unajua hii TV nataka nicheke hivi. Basi hela hii hapa ilitoka hii nunua TV wewe. Alafu ile inayofuatia ile pale ananunua TV yeye. Yaani sisi hata maskani kwetu sisi tumepajaza hivyo kwamba imetoka pengine hela ya show hii hapa bwana, hii hapa hii haina haja kuikatakata sisi tugane, yani hii kafanyia kitu fulani. Ikitoka hela nyingine, yani hiyo leo imefunguka, kila mtu anaona ah, wewe ushapata friji, ushapata kitu fulani, ushapata fulani, umepata gari na mimi nimepata gari. Oh, ndio hivyo tunaenda. Kwa hiyo hiyo imetusaidia. Sasa hata nyumba leo sasa labda naongea hapa, sija kuongea kokote. Ushaona vizuri. Ifika tu akaambia wewe inabidi, akaambia inabidi mchapie bi mkubwa hivi na hivi, nikamwambia no, cha kufanya. Hata mimi naweza kuongea vitu ambavyo hata wenyewe atatokea hatujawapa taarifa au hawajajua bado. Tukatafuta, nikamwambia tukatafuta ploti tutengeneze, tuchukue hiyo ploti. Ploti kubwa pengine hata siku ya mita 1500, alafu tuikate tupige vyuma wazee. Ushaelewa vizuri? Lakini tuvipige tukiwa kwa pamoja, yani kwamba tunachokipata ndo tunaenda kuinvest kule. Lakini sio mmoja ataanza kumjenga hivi na hivi, ah no. Yaani hiyo tuna hiyo spirit kwenye maisha yetu sisi, reality yetu ndo tupo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida tu. Kwa hiyo nahisi kama ni Mwenyezi Mungu tu ameamua awakutanisha afuatie hiyo baraka yake. So sisi tunazidi kujiombea mazuri na mazuri kwa sababu wapo ambao walishakuaga hivyo na wakadumu hadi wanazeeka na maisha yakaendelea.
Okay. Zee, hebu sogea hapa kidogo na swali kuhusiana na muziki wako. Bana bwana, asante, nimeipenda hiyo.
Yeah.
Umekuja kwa uzuri kabisa. Mtolee tena kile kidude kile.
Jamani.
Kuhusu muziki wake.
Yeah.
Kuhusu muziki wake. Tutarudi kwenye kile kidude. Zee, Kontawa ameshaenda, ni msanii mkubwa sasa hivi. Zee, na wewe ni msanii ambaye pia sasa hivi tunaweza kusema tunakutaja katika wasanii wa kike. Mziki wa Zee tunaufanyaje? Utaendelea kusimama kwenye mziki wako wa Zee, ama sasa hivi tuseme kwamba Zee anafanya mziki wa familia, kwa maana kwamba hii ni familia ya Kontawa? Sijui swali langu umeelewa vizuri?
Nachoamini ni kwamba kila mtu alianza kuhustle akiwa peke yake.
For sure.
Yeah? Kwa hiyo ukisema mziki wa familia, Maybe Mungu akijalia itafika kipindi ikawa mziki wa familia. Lakini saa hizi nianze kuforce basi baby tutoe basi sijui manini basi tufanye hata jambo tu la wote. Sio kweli. Yeye ana mikakati yake, ana project zake ambazo mi either nimemkuta nazo au ambazo anaendelea kuzifanya. Kwa hiyo siwezi kuforce jambo kwa sababu tu labda mimi ni sorry.
Unasema ni mjamzito?
Bwana, mko basi.
Ni mjamzito?
Mkono umeenda kinywani.
Mkono umeenda I see.
So, eh?
Uko unasema?
Ni mjamzito?
Hilo swali limekuja kujaje?
Nimeona ameshika nani kwa ni utaratibu ambao mnao mara kwa mara, si ndio?
Kuhakikisha kwamba ana
Tulipishe hilo kwanza sasa.
Basi tutairudia baadaye.
Yeah. Inawezekana lakini bado kidogo.
Okay.
Okay, kwa hiyo
Naona pua na yenyewe imeanza kuvimba kidogo.
Tuangalie na miguu kidogo, unajua bana.
ikiwa hivyo itakuwa ni heri. Yeah. Kwa hiyo si ndio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama nilivyoelezea ni kwamba siwezi, yani kama itatokea itatokea ni automatically. Mimi napendaga vitu viflow vyenyewe, siwezi kuforce chochote kile ambacho kipo, siwezi kuforce.
Okay.
Yeah, hata kama leo nimeamka na vibe ya kuandikiwa, siwezi kumwamsha basi tu ndo kaniandikie nyimbo studio sijui a. Ikitokea automatically tutafanya.
Okay.
Isipotokea pia ni heri, kwa sababu bado tunatafuta ugali wote, yani kila mmoja anatafuta kwa side yake. Yeah.
Zee, unaandikiwaga sana kwa asilimia kubwa kwenye nyimbo zako na mara nyingi huwa unazungumzaga. Kwa asilimia ngapi labda nyimbo ambazo pia tutarajie zimeandikwa na Kontawa? Ameshaandika karibia nyimbo 10.
Idea ni nyingi. Idea ni nyingi ambazo amenipa na nyimbo alizoandika pia ni nyingi. Kwa hiyo kama alivyosema, naweza nisiongee popote, naweza nisiseme chochote, lakini mkasikia kwamba uandishi huu ni wa mtu fulani.
Hasa kibiashara hapo inakuwagaje yani?
Kibiashara vipi?
Kwa sababu umesema ulikuwa unazungumzia kuhusiana kwamba je, miziki ya Zee sasa hivi ni miziki ya familia. By the way, Kontawa na management yake na kama na utaratibu wa Kontawa ambao pia ameujiwekea kwamba bana, mimi ili nimwandikie msanii na chaji kiasi fulani, labda kibiashara hii ikoje kwamba bana, huyu ni mama wa familia, inabidi tumcholee tu bure kiroho safi.
Kibiashara naweza nikazingatia baadhi ya vitu. Japo mwenyewe ni mtu wa kujitetea sana, ni mtu wa kulia, naweza nikakupigia goti nikakuomba jambo. Kwa hiyo inapohitajika, kama kuna uhitaji wa jambo fulani la kuzingatia, nazingatia. Isipohitajika, na pia hapendagi yani kusema eti sijui ni bora aweke deni kwamba hii nitamaliza mimi, nitamalizana na meneja. Kwa hiyo ni bora aweke deni atamalizana nalo kuliko kukuambia mimi nitakuandikia milioni 3, hawezi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeye anasimama kwa upande wake kuhusu mimi.
Lakini
Kama mimi nahitaji jambo atalivaa yeye, ambao pia atamalizana nalo, kama linahitaji kiasi cha fedha ambacho anajua kabisa mimi sitoboi, anamalizana nacho.
okay. Katika kumbukumbu zangu za haraka haraka nakumbuka Zee naanza kukufahamu ulikuwa chini ya Kwetu Studios, ndio eh?
Yeah.
Kwa Traveler pale. Bado uko chini yake?
Hapana.
Ulishatoka?
Yeah, nimeshatoka muda mrefu.
Huyu yuko chini yangu.
Uko chini yake?
Yuko chini yangu.
Yeah, muda mrefu.
Eh.
Yeah. Muda mrefu, yani si
Sema nimeipenda sana Kontawa hiyo.
yeah. Kwa hiyo ni muda mrefu. Yeah, ni muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo si kwa ubaya. Yeah, na sasa hivi sidhani kama ana wasanii wengine kwa sababu aliamua tu bwana kajitafuteni. Yaani kama mimi ndo nilikuwa mzee pale. Kwa hiyo akaniambia hebu changamka, kajipambanie huko saizi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ya ni ruhusa tu iliyotoka.
Sawa, Kontawa amesema yuko chini yako. Uko chini ya Kontawa. And speaking about hii, mnakaa nyumba moja, si ndio?
Uliposema hii yani nimeshangaa tumbo langu sijui about hii. Mimi niangalie why.
Mko pamoja, mnakaa pamoja familia, baba na mama.
Tuko pamoja muda mrefu.
Wala mnakaa nyumba moja?
Kila mtu anakaa kwake.
Kila mtu anakaa kwake.
Umesema yuko chini yako. Sasa hii imekujaje sasa?
Iko hivi. Kila mtu anakaa kwake lakini muda mrefu tu, yani muda mwingi tuko pamoja. Yeah.
Okay. Sasa
Mimi nakaa Mbezi, yeye anakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kuonana kila siku.
Mtuahidi pia ili nakumbuka last time ilikuwa ni tuzo za TMA pale.
The Dome pale tulifanya interview na Dulla Makabila, tukamuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na mahusiano yake na Zailisa, na tukamuuliza bana, tutarajie haya mahusiano yenu yatadumu? Wakasema bana, sisi ni mpaka kufa na nini na nini, na tukaona ndoa vitu vikienda viral sana, tukawapa hongera zao, lakini pia mwisho wa siku tukaona lile bana, lile penzi na ile ndoa imekufa na ikaishia juu kwa juu. Nyie matarajio yenu makubwa yakoje kwenye mahusiano yenu? Tutarajie ndoa ama utaratibu ukoje? Ni kwamba bana, sisi tutadate, mahusiano yetu itakuwa ni ya namna hii tu, mambo mengine tu, mambo ya ndoa yaishie tu juu kwa juu.
Kwa kweli ndoa ni baraka, lakini pia ni mipango ya Mungu. Yaani mimi naweza nikaongea hapa nikamaliza kwamba ndoa kesho kutwa, nikaanguka leo. Kwa hiyo ikitokea ni hivyo hivyo, mimi jibu langu ni automatically.
Lakini masuala ya ndoa yanazungumzaga sana sana mwanaume. Mwanaume ndo anaamua bana, mimi kesho naoa. Kontawa unasemaje?
Umeniuliza mimi lakini.
Kwani Kontawa anasemaje yani?
Mimi subiri nikienda jeshini nikirudi nikifikia hatua ya kupewa kukabidhiwa pingu nitakuja kufunga naye. Zungu unaondoka? Ushakula keki?
Usiondoke.
Basi zungu kesho. Si mzito.
Eh.
Ah.
Pingu amesema akitoka jeshini atakuja na pingu.
Umesema yeah. Yeah.
Kwa maana kwamba ndio unakaidi sasa ndoa kwamba
Eti wewe mbona ya
Akitoka na pingu mi fresh, anifunge tu. Sasa baby, kwani pingu nataka.
ufunge pingu za maisha hutaki? Si nitoka jeshini ningepewa pingu nitakuja kufunga pingu za maisha.
Yeah, I like that.
Hata kesho si fresh.
Hata leo baby, wewe nenda tu jeshini rudi na pingu. Nitasema nini? Arudi tu na pingu basi.
Mnamjibuje yule mtu ambaye pia kwenye mitandao anasema bwana hii ni drama tu, yani kiki? Unamwambiaje?
Aendelee kubaki nayo hiyo mpaka siku ambayo ataamini ni drama basi. Yeah, so lazima tumwaminishe kila mtu. Kama mnavyotaka tufanye.
Okay.
Haya, tandikeni kitanda tufanye.
Hivi Kontawa kuna wale wa nyuma nyuma bado wanamsumbua sumbua DM kule au wanamchekicheki usiku mida mibovu?
Nani?
Shemeji yetu Z.
Ah, sijui mimi sinajua mimi sio mtu wa kudilidili na simu za watu. Alafu mapenzi siku hizi bila kugombana na kuwa yana steam pia ni ruksa kushikana lakini sio kushikiana simu.
Madogo wakae kwa kutulia.
Madogo gani hao?
Si wale yule dogo twa yule.
Ah, sasa tunakula naye ugali kila siku nyumbani.
Mtoto mdogo yule.
Ah, twa ni ndugu yetu kabisa. Twa amekuja tunakuja kuchoma naye nyama lini?
Familia, familia.
Z, unakumbuka last time nilifanya interview nikakuuliza fulani yuko wapi, ukaniambia wamemchukua wanawake wenzangu wazuri. Angalia usije kukuchukulia tena huyu.
Haya. Hao. Sikia. Sijui nisemaje, lakini kila kitu ni mipango ya Mungu. Nakuwaga mpole sana kwenye swala hilo. Siwezi kutamba ni kwamba amchukui mtu. Bro, kuna watu kama wana nini ile, wana sumaku yani, unajua?
Wanandewe.
Kwa hiyo siwezi kusema chochote. Upande huo nakuwaga mnyonge kinoma yani. Kwa hiyo hivi hivi nitabaki kuwa mnyonge kwamba yote mipango ya Mungu. Eti babe.
Ya kweli.
Hem, tule kiapo cha mwisho kabisa tuagane hapa.
Si ndio?
Maneno mazuri, kiapo. Unamwambia nini mama? Sogea hapa Zee. Kula kiapo kidogo bwana Kontawa.
Maneno ya kumwambia?
Hii tutatunza hii interview, kiapo.
Ah, wazee wa kutunza.
Maneno mazuri.
Ah, baby twende beach tukaenjoy.